الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور.
Ili mfungaji apate kujua anachokifunga ni kitu gani na ni ibada aina gani anayoifanya. Nasema saumu, neno saumu kama neno kilugha, maana yake ni kujizuia. Maana ya saumu ni mtu kujizuia na kula na kunywa na kitendo cha ndoa au matamanio yake, wa jamii lmufattirati, na kujizuia na kila kitu ambacho kimetajwa kwamba kinaiharibu na kuifungua saumu. Suratul Baqara aya ya 180, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini, mumelazimishwa, mumeandikiwa, mumefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa waliopita kabla yenu, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu kutokamana na ibada hiyo ya saum baada ya kukamilika kwake. Isikilize hiyo aya, enyi ambao mmeamini. Anajua anataka kuwaambia jambo zito kwao, chuma kikubwa cha kukaa na njaa, hali nzito ambayo wanadamu sio kawaida yao. Amezoea mtu kila wakati mdomo kutafuna na kuchakua, amezoea mtu kila wakati kupenyeza mkono katika friji lake kutoa kinywaji hiki 24 hours mtu anakula, wengine mpaka usingizini wanatafuna. Allah anajua kwamba nitakapopenyeza jambo la funga itakuwa sio jambo la kawaida kwa waja wangu, ni zito. Kwa hiyo amri hii inakuja ikiandamana na takhfifu. Miongoni mwa takhfifu zilizoandamana na amri hii ni nidaul iman, ni lile suala la wao wenye kufunga kuitwa kwa sifa nzuri, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuna waja wangu walioniamini, kuna waja wangu wanaonipenda, kuna waja wangu ambao wana imani na wenye sifa ya imani, watakaposikia amri kutoka kwa waliyemwamini watatekeleza. Siwaambii watu wote wafunge, na waambia hawa walio imani. Nasi hatuna budi kushukuru neema hii kwa kusema alhamdulillahi ala hadhihi neema. Jambo hili tukufu na kubwa na adhim la saum na malengo ya saum na thamarati, yani matunda ya saum. Ni nini saum na ni nini lengo la saum na ni yepi matunda ya saum na faida zake?
Hapa hapa ZBC2, wema unaoendelea. Kwa maoni, udhamini na ushauri, tembelea facebook.com/zbc2.